Yaani ajali yalianzaanzaje. Ndio nikawa naomba msaada kwa wengine wanisaidie kuninyanyua, ndo wakaja wale wakaka wakanisaidia kunitoa. Nilikuwa nimelaliwa mifuko ya simenti kuanzia humu. Wakanisaidia kunitolea ile mifuko ya simenti na mimi nikanyanyuka. Kwa wakanitoa nje.
Na baada ya hapo hali ilikuwaje eneo la tukio?
Hao walikuwa tu watu wengine washakufa, wengine walifia kwenye gari. Ndipo tulikaa mpaka tulipokuja kupata msaada wa kuletwa huku.
Ilikuwa majira saa ngapi?
Yaani hapa siwezi nikakumbuka ilikuwa ni saa ngapi.
Pole.
Asante.
Vizuri kuna angalau ila dereva ndiye aliyekuwa anaendesha vibaya sana kwenye matuta, alikuwa hapunguzi, japo imetokea bahati mbaya ndo mimi nikapona, wengine wakafa, lakini Mungu amehusika.
Mkuu wa Mkoa, nilivyokuja hawa walijaribu kueleza scenario nzima ya ajali ilivyokuwa. Pengine kwa faida ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na uongozi wote, mnaweza mkaeleza namna ajali.
Daniel Godian, mkazi wa Kanazi Ngara, wa jina maarufu naitwa Mavoka, muuzaji wa spare za baskeli na pikipiki. Ajali ilivyokuwa inatokea, mimi nimepandia gari nya Lusahunga. Baada ya kuwa nimepanda ile gari na nimejaribu kuwa nimepanda na nafasi ya 50, lakini namna alivyokuwa anatuendesha dereva wa kwanza alikuwa anaendesha vizuri, wa pili akajaribu kuwa na wahi, sijui alikuwa anakimbizwa na yule aliyekuwa namba 1. Gari nililokuwa nimepanda lilikuwa namba 2. Kwa ajali kuja kupatikana, mimi sikujua lolote kwa sababu tulifika Dodoma tukaanza kula kwa sababu baadhi walikuwa wana njaa. Mimi nikaenda kula nikala, baada ya kuwa nimemaliza kula nikabakiza kastiki kuwa najichokonoa humu ili uchafu utoke. Baada ya kuwa nimepata ajali, kale kamti ndio kamenipanda nani kamenitoboa humu kwenye mdomo. Baada ya kuwa tumeanguka, mimi nilikuwa nimelalia nani simenti tatu zote zilikuwa zimenilalia ndio nikatoka. Acha nimalize wewe. Kwa hiyo nawashukuru sana nyewe mliokuja kutushuti kutuangalia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza tunashukuru kuja kutuona hali yetu. Chanzo cha ajali pale chanzo cha ajali iliyotokea. Jina langu naitwa Riziki Juma, mzaliwa wa mkoa wa Kagera, Biharamulo, kijiji cha Nyakanazi. Chanzo cha ajali, kuna lori iliyokuwa imepaki pale pembeni. Sawa. Sasa sisi tulivyokuja, ile lori haikuweka ishara ambazo za kuonyesha akiwa mbali yule dereva wetu. Kwa hiyo alikuja alivyoiona ile lori pale na nyingine lori, hii sehemu ambayo tuligongana nayo ikawa imeshatokea huko. Kwa hiyo kukwepa, akataka ingie huku pembeni na yule mwingine mwenye lori tuliogongana naye na yeye kamkwepa tena, wakakutania kule. Lakini chanzo kilichosababisha ni ile lori iliyokuwa imepaki pale. Ingekuwa imeweka alama kuanzia mbali, na maana hiyo ajali isingekuwepo. Na siti 45.
Kwenye gari hiyo kulikuwa na madereva wangapi?
Walikuwa wawili. Wawili. Tulikuja na dereva mmoja, yule dereva kwa na yeye alikuwa sio mzuri. Tukafika sehemu kama ilikuwa sio Igunga itakuwa Nzega. Tumefika pale akabadilishwa, akapanda dereva mwingine. Angalau kidogo abiria tukapata kupumua. Ndio tukaja tumefika Dodoma, gari ikawa imeharibika kidogo, sijui ilikuwa imeharibika nini, tukaenda kula pale. Tumemaliza kula, wakarekebisha kidogo, tukamaliza kula tukapanda, ndio mpaka tulipopata ajali hapa.
Wakati huyo dereva alipokuwa anaendesha ndivyo sivyo, nyinyi kama abiria mliweza kumkataza au kumuonya?
Watu walipiga kelele kidogo, kawasikiliza kapunguza.
Okay.
Jina langu linaitwa Abdul Karim Cyprian Fabian, ni mkazi wa Tabora Iborogero. Nilipanda jana kwenye basi la Fiesta mida saa 9 kama dakika 20, tulikuwa tunaelekea Dar es Salaam. Tulipofika maeneo ya hapa Dodoma, gari ilikuwa na tatizo kiukweli, ilikuwa inakosa nguvu. Kuna kifaa walisema kimeharibika, hivyo ikabidi tafute fundi usiku mida kama saa 5 kasoro hivi kwa ajili ya kurekebisha ili gari irudi katika hali yake ya kawaida. Akapatikana fundi usiku huo huo akarekebisha na safari ikaendelea. Tulipokaribia kwenye maeneo ya Gairo, kutokana na kwamba tulikuwa tumechelewa, si kutokana na ile matengenezo ambayo yalikuwa yakifanywa, kwa kidogo mwendo wetu ulikuwa ni mkali kidogo kutokana na kuchelewa.
Tulipofika maeneo ya pale njiani tulikutana na gari Fuso ambayo ilikuwa inabeba ng'ombe ndani yake. Ilikuwa imesimama katikati ya barabara. Sasa dereva akawa anaomba kutaka kuashiriwa na dereva wa mbele ili amruhusu apite au asipite kama hivyo. Kwa kila kiwa dereva akiomba kupata majawabu. Kwa baada ya pale dereva akabidi overtake tu moja kwa moja kwa sababu akajua labda kule mbele kuko safi hamna kitu. Kwa hivyo akapata fursa ya kupita. Wakati anaingia anakutana na Scania ambayo ilikuwa imepakia simenti na nazi na vyakula vingine ambayo ilikuwa imepakia magunia magunia mengi tu. Kwa hivyo alipoikuta vile dereva wetu wa basi hakuweza kurudi tena huku upande wa pili, upande wake ule wa kushoto aliokuwepo, kwa sababu ilikuwa ndo gari ipo pale na ilikuwa ishakaribiana na ilikuwa imesimama ile gari. Kwa hivyo ikabidi asogee pembeni ili kuipisha Scania ipite. Lakini yule dereva wa Scania pia naye akapisha pembeni ili basi lipite. Kwa hivyo wakati wanapishana kila mmoja anampisha mwenzie apite, ndo akakutana uso kwa uso. Kwa hiyo basi letu likaenda likagonga katika Scania upande wa kushoto wa Scania. Na pale pale konda wa Scania pale pale alipoteza maisha. Baada ya pale basi letu likawa baada ya kupiga vile kushoto, ule upande wa kushoto wa basi letu likawa umekatika. Ndo hapo basi likapinduka. Likapinduka kwa upande wa kulia. Kwa na zile simenti kutokana na kishindo cha kugongwa ile gari, simenti ambazo zimepakiwa kwenye Scania zikatoka zikaruka kutoka kule zikaingia kwenye basi letu, zikawa zinapitia kwenye kioo na ule upande ambao uko wazi. Kwa hiyo zikawa ndo zimetukandamiza na wengine kupoteza maisha. Ni hivyo. Na tushapoa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.